Rais wa Kenya William Ruto ameliagiza jeshi la polisi nchini humo kumkamata na kumfungulia mashtaka mhubiri Paul Mackenzie ambaye aliwataka wafuasi wake kufunga hadi kufa. Hatua hii imekuja baada ya waumini zaidi ya 40 kufariki dunia kutokana na sakata la mhubiri huyo kuwataka wafuasi wake kufunga na kumfuata Yesu. Rais Ruto amesikitishwa na tukio hilo ambalo limepoteza maisha ya watu na kumuita mhubiri huyo ni gaidi. Mpaka sasa idadi ya watu 40 wameshafukuliwa huku watu wengine 48 wamepoteza maisha. Jeshi la polisi nchini humo bado linaendelea kufukua miili ya watu wengine ambapo miili miwili zaidi imeweza kupatikana. Maafisa wakuu wa usalama nchini humo akiwemo Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome na mkuu wa kurugenzi ya upelelezi wa makosa ya jinai Mohamed Amini wameunda timu ya kuanza kufanya uchunguzi juu ya sakata hilo. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook, na hii ni Daily News Digital.